Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Nipo meneja yenu
Niko na ndio.
Bana Mwijaku, umeingia na Bambo, umeingia na Kingwendu, wachekeshaji wa kongwe na mahiri sana, hata naamini wao walikuchekesha.
sana. Na kwanza nikwambie, unapoziona nyuso zao zina furaha, unaona kabisa wamepambana.
Imekuwaje?
Tasnia ya uchekeshaji leo imeenda kurasimishwa.
Ndio.
Unaposema serikali imeona opportunity ya kusema sasa tutoe tuzo, lakini angalia behind uchekeshaji, nani ambao walipambana na tasnia hii mpaka leo imefika hapa kuheshimishwa? Hawa hapa. Ukiniuliza watu ambao wanatakiwa kuenziwa, sio tu kwenye kusubiri kutoa tuzo, hawa wanatakiwa wapewe tuzo ya heshima ya uvumilivu katika sekta ya uchekeshaji. Mwanzo watu walikuwa wanaona kama wehu, leo vijana mmewatengenezea njia, wanaishi maisha mazuri.
Sana. Wanasafiri mwindege.
Nyinyi mlikosa management wakati mnafanya kazi, mlikosa
Ni kweli.
Management.
Management.
management. Akaja kijana mdogo anaitwa Koi, akapenetrate, akaweka, akaongeza udambudabu wa kidigito.
Ndio. Ndio maana.
Lakini ninachompenda Koi, anawaheshimu nyinyi manguli.
Ndio maana yake.
Na leo mimi nikipata nafasi nitasimama kwa sauti.
Sawa.
Sawa sawa.
Lazima heshima iwekwe, taifa, serikali ya awamu ya sita ijue waasisi watu wa comedy ni nyinyi hapo.
Nashukuru. Yes.
Bambo, wakati nipo Kigoma Kazura Mimba, tunakwenda kwa Shabani Juma Rajabu kuangalia TV, tulikuwa tunaangalia nyinyi wawili. Zamani tulikuwa tunaita wehu
Ndio.
Kazala mimba hiyo.
Kazura Mimba, tulikuwa tunaita wehu, lakini nyinyi ni manguli wa tasnia ya uchekeshaji.
Azara memba.
Mungu awabariki, Mungu awape uhai mrefu.
Inshallah.
Na kuanzia leo meneja wetu.
Na hili limepita.
Ndio.
Nasimamia Kingwendu, usifanye kazi usaini mkataba bila mimi kujua. Na kazi mimi nitawapa, nitajua tunafanyaje.
Haiwezekani. Yaani impossible my friend.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Hakuna shida.
Tukitoka hapa tunaondoka pamoja, tunaenda kusaini mikataba, mnakuwa chini yangu.
Okay. Haina shida.
Hakuna shida.
Hatutosikia mambo ya kudhulumiana fedha na nini?
Hapana, mimi mikataba yangu sio ile sijui 60 to 40. Hapana. Mimi mikataba yangu 100% yote ya kwao, kwa sababu hawa kama ni wazazi.
Ndio ndio.
Ndio ndio.
Unataka baraka, mimi hela naitaka.
Ndio maana yake.
Na wakisema mmoja kuchukua hichi, sikatai.
Sana. Na mara nyingi anayekudhulumu yule ambaye aende Marekani. Mwijaku anamuona Marekani kila siku.
Kabisa.
Hana mpango kudhulumu vya
Ndio maana yake.
Kabisa.
advance hivyo.
Na hawa mmewasikia mwenye kauli zenu. Hata nyinyi waandishi, ifike hatua wanasema real recognize.
Really?
Hebu onyesheni ukubwa wa watu. Onyesheni namna gani tulikuwa tunacheka kwa vitendo. Hawa walikuwa wanatuchekesha tuko mikoani, wewe vile hujazaliwa huyu anachekesha. Wewe mtoto wa 2000, lakini leo tazama huwapi airtime wa watu. Mara mwisho kufanya nao interview exclusive 1 to 1 wakiwa wawili hivi lini?
Wana watu
Wakiwa wawili.
Tangu kipindi hicho bwana Mwijaku, wewe hata ndevu huna.
waulize mimi online media.
Kabisa mayai.
Sawa, mnazungumziaje hizi tuzo kuja?
Tumezarauliwa.
Kipindi hicho hakukuwa na tuzo za comedy. Sasa hivi mmeletewa tuzo. Tuanze kwako Kingwendu, una lipi la kusema?
Bwana, la kusema kwamba tunashukuru sana kwa hili kwa sababu tulitengwa sana kipindi cha nyuma. Walikuwa naweka tunzo za kina Bongo nini, Bongo Movie, Bongo Flava.
Bongo Flava.
Sisi wasanii wa comedy wanatusahau, hawana mpango na sisi. Unaona bwana, hawa hatuelewelewi kwa vile sisi hatujasoma, sisi hamna hatuelewelewi. Unaona bwana, lakini hii tunamshukuru sana kuandaa tunzo la makomediani, najua tutafaidika na tutaridhika sana na hii swala. Unaona bwana. Vile vile tumshukuru Mama Samia Suluhu. Unaona bwana, Mama Samia Suluhu tumshukuru sana kwa sababu ni rais wetu, pia ameliona hili kwamba makomediani wote wapate la duniani na sisi tupate what is this. Lakini tunzo inawezekana ikanipaisha, ikanipa na duniani, nikatembelea hata makalio kwa raha zangu. Hongera sana Mheshimiwa Mama Samia.
Na kwako Bambo?
Mimi kwa kweli nashukuru kwamba sasa hivi tuangalie nani anaweza kapiga kazi vizuri, kwa sababu tumewekwa comedian wenyewe kama wenyewe, hakuna majungu tena mengine. Tunachokiomba Mama Samia tunamkubalia na sisi tuko katikati yake, na meneja wetu Mwijaku anajua.
Sadakta. Sadakta.
Anafahamu.
Sawa baba, tukimaliza Mwijaku, Baba Levo wakati anaingia hapa kidogo ameponda, anasema anatamani kujua nani mmiliki wa tuzo na nini, na kama zitakuwa na kasoro atatoa kauli.
Hapana. Tuzo tumeona kabisa BASATA nani, mheshimiwa waziri na naibu waziri wamesimamia mchakato. Usiseme nani mwenye tuzo hizi. Tumeangalia BASATA, lakini tumeangalia mheshimiwa waziri na naibu waziri wameendesha tukio hili zima kuliandaa. Kwa hiyo ukisema nani mmiliki wa tuzo, tuzo hazina umiliki. Tuzo tayari serikali imeona fursa kwa vijana, ikasema tuwape vijana fursa. Kwa hii ni fursa kwa vijana, serikali ya awamu ya sita imeona kupitia waziri. Ndio.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.